Ndio bwana kiongozi.
Sasa Ehe, bwana hapa ndo nyumbani hapa.
Lakini wewe bwana mkubwa, mbona nikoromea sana kwenye simu bwana?
Ndugu yangu mimi nakukoromea kwa sababu hapo inatakiwa saa 10 niame. Mimi nimegombana na mwenye nyumba.
Ah, kwa maana nitakuame saa 10 usiku au sasa hivi?
Ya usiku vipi? Ningekupigia saa 2 ya usiku ndo tuame saa 10.
Basi haina tatizo. Basi anza kutoa vitu, mimi nipo hapo nakusubiri.
Hamna shida. Sasa vitu vyenyewe vipo vingi, siwezi kutoa peke yangu. Sawa? Au sio? Kwa ikiwezekana kaangalie kwanza.
Ah, basi haina shida.
Gari umeweka wapi?
Gari lipo hapo nje.
Hamna shida.
Tutabebanishana lakini.
Wote tunaondoka.
Wewe bwana kiongozi wewe. Wewe kweli upo serious na maisha?
Oh no. Hizo dharau mimi ndio nimezikataa kuanzia muda mrefu.
Kwanza cha kwanza hebu kwanza nisikilize, kuwa makini sawa? Haiwezekani mimi nikakuhamishia wewe. Kuna una ufagio, una mkeka na vikombe vitatu. Na kale kaulimi cheusi kama chai, mimi kweli nibebe kwenye gari yangu?
Unanidharau, unanishushia heshima ujue.
Mimi sikudharau bwana mkubwa. Mimi bwana vile vitu manispaa wanaweza wakanikamata kwanza. Wanaweza wakajua mimi nataka nikamwage taka, kumbe ni vyombo vyako.